Leo ninaongea juu ya uzima wa milele
Eyeni ngesi kidiama akiyar na ngikar ka ngikar.
kupitia Kristo Yesu.
Akitorun Yesu Kristo.
Katika kitabu cha Yohana wa kwanza, barua ya Yohana wa kwanza
Akitabu na Yohana na ekingaren 5
5 mstari 11 hadi 12.
Nishi 11 tanang 12.
Nataka tusomewe hapo.
Asaki kitosomakin neni.
Ni kwa sababu leo ninaenda kuongea juu ya uzima wa milele
Kotere alosi akiana kidiama akiyar na ngikar ka ngikar.
kupitia Yesu Kristo.
Akitorun Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ekiro Akuj
Hili ambalo tumelisoma,
Alotooma akiroit nakisom.
mtumishi wa Mungu Yohana anaongea juu ya msingi wa imani yetu
Eketataman a Akuj abu kiana kidiama asidir kwap anupit yok.
na anaweka nguvu juu ya wokovu
Kiwaak ngikilinga kidiama ayuuno.
na uzima wa milele ambao unapatikana katika Yesu Kristo.
Ka akiyar na ngikar ka ngikar na ebunit ani a Yesu Kristo.
Huyu mtu wa Mungu anaweka wazi
Kiwaak eketataman a Akuj jik iyeni
ya kwamba uzima wa milele sio wa baadaye,
atamar akiyar na ngikar ka ngikar meere nabo na ekiside.
sio tu ahadi ya baadaye
Meere nabo ngakiro na kichikakina na eponito.
peke yake, lakini inaonyeshana hata wa sasa kupitia kushikanishwa na Yesu Kristo.
Na eponito pek. Idodiunito tani akwaar na akimorikina ka Kristo.
Hii barua inaonyeshana
Idodiunit akiroit a Akuj.
na inaweka msingi kamili ya kwamba Yesu ndio mwanzo wa uzima wa milele.
Kiwaak jik asidir kop. Atamar Yesu ngesi arai ekidor akiyar na ngikar ka ngikar.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu alikuwa akiandikia, Apostle John alikuwa akiandikia kanisa,
Kiana kisiana kigiraki eketataman a Akuj ekanisa.
ni kwa sababu kulikuwa kumeinuka mambo ama mafundisho mapotofu
Kotere aya ngakiro na ekeuna na etatamio ngitunga.
ilikuwa inakataa kwamba Yesu, ilikuwa inasema Yesu sio mwana wa Mungu.
Na abalasi kaneke meere Yesu Lokookeng a Akuj.
Na kwa hivyo mtumishi wa Mungu alikuwa na nia
Kisiana eketataman a Akuj kotere ayakar ngarakineta.
ya kuambia waamini ambao wanaamini
Na alimokinea ngitunga lu anupito Akuj.
wasiwe na shaka
Nyeemin kesi angaya.
ya kwamba uzima wa milele unapatianwa kupitia Yesu Kristo.
Atamar akiyar na ngikar ka ngikar ipotorita akitorun a Yesu Kristo.
Na kwa hivyo hilo somo lake
Ngesi akiroit na alimuni ngesi.
ilikuwa ikiongelesha juu ya haki
Kisiana kidiama ateni.
ama ukweli, upendo na hata uzima wa milele.
Kori ateni. Amina. Ka akiyar na ngikar ka ngikar.
Na ndio anaanza na kusema katika huo mstari wa kwanza wa 11, anaanza na kusema na huu ndio ushuhuda.
Kisiak tolim tama. Tolim ana 11. Tama alimorete ngesi na.
Anasema na huu ndio ushuhuda.
Alimorete ngesi na.
And this is the testimony ya kwamba Mungu ametupa uzima wa milele.
Alimorete ngesi na. Atamar kiinak ngoni Akuj akiyar na ngikar ka ngikar.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ekiro Akuj kipuroe.
Yohana analeta ukweli
Yau Yohana ateni.
wa Injili katika mstari huu
Na akiroit a Akuj akitorun lopiding lo.
ya kwamba uzima wa milele ni kipawa kutoka kwa Mungu
Atamar akiyar na ngikar ka ngikar arai nakineta na ebunit ani Akuj.
na inapatikana kupitia mwana wake Yesu Kristo.
Na akitorun a Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ekiro Akuj kipuroe.
Hebu imagine umeletewa zawadi imerapiwa vizuri na karatasi mzuri
Itamak mono iyong. Kiinun iyong ibore ni kigielakinit iyong itwaan erapitae.
na imewekwa hapo mbele zako.
Kiwaakinae ngaren kon.
Wewe haujui ni nini iko mahali pale.
Nyiyeni iyong tani atamar nyo mono eyei neni.
Lakini kitu ambacho inahitajika ni lazima uchukue hiyo zawadi
Ibore ni echamakina. Echamakina iyong kidia angarasit ngina.
uifungue ndio uweze kujua ni zawadi gani.
Tangaa. Topedori akiyen atamar nyo ni ibore ni ajokon kainunit itwaan.
Ikikaa pale kama haujaifungua
Nikiboikin neni nyangara iyong.
itakuwa tu haina maana.
Erauni ibore ni ipasakinit iyong.
Ni kwa sababu haikusaidii wakati imewekwa pale imerembeshwa vizuri.
Kotere nyikingarakinit iyong. Na iwakinitere neni ikachakinitae.
Bwana asifiwe sana.
Ekiro Akuj kipuroe.
Nataka kuleta hili mfano ili uelewe.
Asaki kainu iyong akisikwanet naka.
Kupitia kwa huyu Yesu Kristo, zawadi yetu imewekwa mahali pale.
Akitorun a Yesu Kristo. Kotere iwakinitae ngesi neni.
Watu wengi hawaitambui
Ngitunga lukaalak nyelimorito.
kwa sababu hawajaipokea.
Kotere nyidiara kesi.
Na kupokea zawadi hiyo tunaipokea kupitia Yesu Kristo.
Akidiari angarasit ngina. Kidia ngoni kotere Yesu Kristo.
Tukimwamini Yesu Kristo, zawadi hiyo inakuwa yetu.
Kinup ngoni Yesu Kristo.
Natarau akichiketeng na ayong.
Nashukuru Mungu kwa sababu nina ushuhuda leo ya kwamba sisi tumemwamini Yesu na tumechukua zawadi hiyo.
Abuakinit ngesi Akuj alakara. Kotere ayakar alimoret. Atamar kinupit ngoni Kristo. Na kilema ngarasit ngina.
Leo tunaichukua, ni yetu.
Kilema ngoni. Arai ayok.
Hatuna wasiwasi kwa sababu tuna uzima, uzima huo wa milele.
Mamakar ngoni akichana. Kotere kiyakar akiyar na ankar. Akiyar na ankar ka ankar.
Na hii inatufanya tusiwe na wasiwasi kwa jambo lolote maishani mwetu, kwa sababu tunajua hata kama twaweza kosa chochote, hata kama twaweza dharauliwa, hata kama twaweza kutokutambulika, sisi ni watu ambao wamejishikia uzima wa milele.
Na kitosubu ibore en. Mini ngoni mam angaya. Mam ngoni angaya. Alotooma akiyar yok. Kotere kiyeni. Tani kingopik ngoni ibore. Tani kinyesun ngoni. Tani pe kiyeni ngoni. Kirai ngoni ngitunga lu kiting akiyar na ankar ka ankar.
Hiyo zawadi ni yetu, tumeikumbatia, imepewanwa bure, na kwa hivyo nasi twahitajika tukaichukua kupitia imani katika Yesu Kristo.
Kotere arai ainakinet. Kirai jik ainakinet naajokon. Kiinakin ngoni pas. Atolemasi nabo ngoni. Alemasi kotere anupit. Kotere Yesu Kristo.
Katika Yohana 14 mstari wa 6,
Yohana 14 16.
mstari huo anasema hivi, anasema ya kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Tama kona. Tama ngesi arai erot. Erot lo ateni ka akiyar.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Nyebuni itwaan ka Apakang pearai erot lokang ilope.
Anatuhakikishia ya kwamba sisi hatuwezi mpata kumjua Mungu pasipo kumjua Yesu Kristo.
Kilimokinit ngoni atamar ngoni nyikipedori ngoni atoyen Akuj peeroko ngoni nyeyen Akuj.
Labda unaniuliza, mchungaji, kwa nini unaongea mambo haya?
Ipedori iyong akingisi atamar ekataman nyeena iyong.
Ninaongea ni kwa sababu kuna watu wamepewa hii baraka bure,
Eya ngitunga lu ainakinea piarono pas.
wamepewa huu uzima bure, lakini wanauangalia na macho, hawajauchukua.
Ainakinea akiyar pas. Etete ngiche ngikonyen. Elemasi.
Leo, siku ya leo, nataka nikutangazia kitu kimoja, ya kwamba kama unatamani kuenjoy na kukaa katika sehemu ambayo ni ya furaha,
Akwaar naka. Asaki alimokin iyong atamar ani kimuit iyong akilemar alotooma alakara, kidia Yesu Kristo.
pokea Yesu. Ukishampokea na kupea uzima huo wa milele.
Ani kidia iyong Yesu Kristo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu katika Warumi 6 mstari wako wa 23 anasema ya kwamba mshahara, kwa maana mshahara wa dhambi
Kotere akitabu na alimu ngesi. Bala kotere arai ebatisha ngichan.
ni mauti, bali karama za Mungu ni uzima wa milele.
Arai akitu. Aba ngiseni Akuj. Arai akiyar na ankar ka ankar.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ekiro Akuj kipuroe.
Yaani kama kuna mshahara, mshahara wa dhambi ni mauti.
Keyei ebatish. Ebachit a ngichan arai akitu.
Mauti ni nini?
Nyoni arai akitu.
Ni kifo.
Arai akitu.
Lakini wale ambao wamemwamini Kristo, uzima wa milele ni wao.
Ngitunga lu anupa Kristo. Akiyar na ankar ka ankar arai akech.
Shukuru Mungu kwa sababu umemwamini Yesu leo.
Tobuaki Akuj alakara kotere inupit iyong ngesi.
Nataka nikuhakikishia uzima huo tunaongea juu yake unabadilisha hali yote juu ya maisha yako.
Kotere kiinakinit iyong akiyar na ankar ka ankar. Arumo ngakiro daang alotooma akiyar kon.
Ni kwa sababu hautaishi mtu mwenye hana matumaini.
Kotere nyiboikin iyong pe arai itwaan ni akigeno.
Hautaishi kama mtu mwenye hajui pahali anaenda.
Nyiboikin iyong nabo irai itwaan pe nyiyeni ilosi.
Lakini utaishi ukiwa mtu ambaye anajua kwamba hata nikifa nitatawala tena.
Iyeni iyong atamar tani katona ayong jik etemokini ayong.
Hata nikitoka ulimwengu huu nitatawala tena.
Alotooma akwapit na aboikini nabo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani tuna hakikisho hata ya wokovu.
Ekilimokinita ngoni tani alotooma ayuuno.
Na ndio tumesomewa katika Yohana huo wa kwanza 5:20.
Nakilimokin anakitabu a Yohana.
Imesema nasi twajua ya kuwa mwana wa Mungu amekuja, naye ametupa akili ili tumjue yeye aliye wa kweli.
Kiyeni ngoni atamar Lokookeng Akuj ebuni. Nakiinak ngoni achoan. Atapedoreta akiyen ngesi. Atamar ngesi lo ateni.
Sisi tuko na akili na ndio tumekuja Jumapili ya leo katika nyumba hii ya Mungu, kwa sababu tumekuja kumwabudu huyo mwenye mamlaka, huyo mwenye ametupea amani, huyo mwenye ametupea uzima wa milele.
Kiyakar ngoni ngaosou. Nakipontori akwaar na. Apot kai Akuj. Kotere kipot akipuror. Ngesi Akuj na ngikilinga. Akuj nakiinak ngoni ekisil. Ngesi kiinak ngoni akiyar na ankar ka ankar.
Nina furaha siku ya leo nikikutangazia ya kwamba wewe wokovu uko nao, uko na hakikisho.
Alakara ngesi ataparach na. Atamar iyong ayuuno na iyakar iyong. Iyakar iyong jik ainakinet.
Huyu mtumishi wa Mungu Yohana anamalizia maandiko yake na hii ujumbe ambao ni wa nguvu.
Atamar eketaman Akuj Yohana. Torumo jik akiroit keng kotere akiroit na ngikilinga.
Anasema kupitia Yesu Kristo sisi tumeweza
Atamar akitorun ya Kristo. Kiyen ngoni atamar.
kumjua ya kwamba yeye ni wa kweli.
Kiyen atamar arai Akuj yok na ateni.
Huyu mwana wa Mungu amejifunulia, ametufunulia kumjua Baba wetu, na ametupea Kuelewa.
Lokookeng Akuj ana eyari. Kiwolok ngoni. Kiwolok ngoni. Akiyen Apayok. Kiinak ngoni achoanu nakiyenea.
Ili tuweze kuishi katika haki ambayo tulikuwa tunafundishwa.
Atopedosi akiyar kotere atopedosi akiyen ngakiro na kitatamio.
Ili tuishi katika ukweli ambao tulikuwa tunafundishwa.
Eboikinosi nakiro na arai ngesi na kitatamio ngoni.
Bwana asifiwe sana.
Ekiro Akuj kipuroe.
Haleluya.